Hosted by Jughead Charles, Aaron, and Lex Mayan 27. Three voices, one vibe. That's the heaven. Welcome to the vibe, welcome to the show. Three voices, one vibe. Chocha PC, let's go.
It's a Chocha PC. It's another episode. Welcome to Chocha PC, where we be real
and not perfect.
Hello. Bana, is another episode at Chocha PC. YouTube Chocha PC, TikTok Chocha PC. Let's roll.
Kila mahali ni Chocha PC.
Eh, bana.
Of course, you know your boy. This is 27. I'll see you.
27.
Welcome to our channel, manze.
Aaron kama kawa. Hata story moja leo, hata kuna story mob. Today is on Sunday bana. Happy Sunday majiz.
Happy Sunday and happy Labor Day.
And happy Weekend imekuwa Labor Day.
Imekuwa Labor Day ile hii weekend. Watu wote wanafanya kazi, watu wote wanaunda nchi, watu wote wanaunda nini.
Watu wote wanaunda nchi na kuna wenye wanabomoa.
We say thank you. Yeah. We say thank you. You see,
Kila mtu anaunda tu kulingana na Na kenye anafanya.
na capacity yake.
Wana different, wako different way ya kuunda nchi, si ndio?
Yeah, different, like hiyo inaita kama different hustle.
Different hustle. So kuna watu wana hustle in different ways.
Yeah. It's funny enough. Nasemekana kila dogi iko na siku yake.
Ya kila dogi iko na siku yake.
Na paka iko na maisha 9. That's unfair bana.
Juu ikufi.
Haikufi. Ushajaribu kuua paka?
Ile life ya 9 hiyo ndio itakufia hapo.
Ushajaribu kuua paka?
Shajaribu kukimbiza bwana.
Hey, kuna time fulani tukiwa walesi hivi. Najua sasa, okay, mimi sijui, sijaelewa mbona, but adults wako wanapenda biashara ya kuua paka. Sasa kwa watu makibii. Nini muue paka?
Ende muue paka.
Hiyo ni mission mmetumwa. Na si rahisi, paka ikufagi bro. Hata ufanye vishingo hivi.
Haitakufa.
Haikufi. Sasa hiyo kitu inakuwa imeundwa aje?
Paka uirushe, hata uirushe kutoka third floor.
Nasema kama wanaume kama watu wangekuwa hivyo. Ati huwezi kufa, unapitia maisha yote.
Uko na life 9.
Kuna life watu wanapitia huko nje bro.
Ni mbaya.
Kama ingekuwa ni paka. Ni mbaya.
Ingekuwa binadamu.
Zile hustle watu wanapiga na huko nje.
Wasa wanapiga hustle. Wasa wanapiga hustle, kila mtu ako na hustle. Hustle bana, hata talking about hustle. Kuna mzae amepigwa 5K. Kuna mzae, ai, siku mbili hazijapita.
Pigwa 5K.
Hiyo siku ya Labor Day.
Umepiga hadi mzee. Nini tena mzee amefanya?
Amepigwa 5K. Nakwambia, scammers wana involve each day wanakuja na tactic mpya.
New tricks.
Ukijua hii, wanakuja na trick ingine. Sika kitambo walikuwa wanajuanga ati wanakupigia simu, wanakuambia, oh, kitambo tulikuwa tunapata text, oh, I'm a prince sijui from Nigeria, sijui port yangu, sijui mali imekatalia kwa port nini.
Ingine mpya. Inakuja sijui na 8 million.
Hiyo si ilikuwa vitu za mashaboy za huko ma Nigeria, mashaboy mtu ako hapo Roysambu. So hiyo ikajulikana, wakakamna ingine. Sasa kuna ingine imetokea. Huyu msee aligongwa ni msee wa Uber. Ni mzae wa Uber, aligongwa 5 Gs. So msee alioda Uber. So kuoda Uber si lazima upigiwe, uulizwe, hey bro, uko wapi, unaenda wapi?
Uko wapi?
Unaona? So msee wa Uber akampigia akamuuliza, hey, nimepata umeoda, unaenda wapi? Huyu jamaa kitu ya kwanza alifanya kwa simu ni kukohoa.
Ule mwenye alioda Uber.
Alikohoa, akasema mimi hata niko hosi mtu wangu. So nataka usaidizi yako. Nataka kuja unichukue hapa, unipeleke South C nyumbani kwangu. Niko hosi. Jamaa anakohoa like serious man. Mpaka unasikia anatoa ile kikohozi.
Ni kama jamaa atadedi saa hii.
Jamaa ni kana dedi. Akamwambia, la before ukuje, nataka upitie hosi fulani hapo, unichukulie madawa. Alafu uniletee, nimelazwa, niko hosi. Uniletee hapa kwa hii hosi, ukinichukuanga tukiendaga kwangu. Akamwambia, ah, yeah, fanya hivi. Hebu nasumbuliwa hapa kwa daktari, nataka kufinish ma paperwork hapa hivi. Hebu niwekee 5 Gs.
Nimalizane hapa alafu na kusort kila kitu yako.
Nimalizane hapa alafu nikikuja na Kila kitu. Si mimi nakusort. Ati anasema niko na cash na wachukua hii cash hapa. So we We nichukulie, enda hosi fulani, enda hosi fulani na kutumia sasa madawa, na before uende huko we nitumie 5K.
Walipanga.
Anaambia msee wa Uber, ati nitumie 5K ni clear hapo bills, na ukinipata ni kuchomoka tu. Niko na cash hapa, usijali, mimi nakusort. Ai. Mzee hata alisita sita.
Speed.
5K ting ting.
Ndani.
Kwa msapea ya mgonjwa. So mzee anafika ile usi ameambiwa, enda usi na kutumia sasa madawa unichukulie. Mzee amekuwa tu hivi tu na koba yake amepaka hapo.
Ameshinda tu anangoja, mteja wake.
Anangoja message. Anangoja message. Ai, huyu jamaa atumii hizi madawa bwana. Kumpigia. Ai, mteja wa nambari.
Mteja wa nambari. Ai, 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 ai.
Ai, we, labda huyu jamaa huko hakuna network. Hebu acha nimpatie 5 minutes. Anakaa tena. Ai. Sorry, the mobile suspender.
Unajua the funny thing is, naona mtu akigongwa, Naona wajanja ndio wanagonga. Naona mjanja, mtu mjanja ndio anagongagwa. Mtu mjinga agongagwi. Unajua mtu mjanja anasemaga, "Wacha nione. Wacha nione."
Wacha nione.
Naona hiyo "wacha nione." Hiyo ndio unagongagwa.
Hiyo ndio unagongwa.
Lakini mtu mjinga anakataga. Con man na Nairobi.
Eh, huyu ni con man.
Eh, sitaki.
Con man.
Lakini wewe mjanja unajifanya ati acha nisikie, acha nisikie.
Wacha nisikize huyu jamaa ujanja yake imefika wapi?
Ati ujanja sikie, ati sikize ujanja imefika wapi?
Kumbe ujanja ndio inakukujia wewe.
Ah, we. Sasa wanakupigia wakiwa jela, bro.
Ai. Jela.
Sessions ziko kwa jela. Jamaa anakupigia akiwa jela. "Hey, mambo poa sana. Uko poa eh?" But kuna msee wake mwenye akona huku nje. Ana organize venye atakugonga. Ai, unasafishwa, bro.
Eh, wase wanasafishwa. Na hiyo huyu msee alikuwa na work Labor Day, so yeye alikuwa anafanya job yake. Kuna mzee amepigwa 5K.
Yaani ngoja. Yaani mnagonga mzee Labor Day.
Labor Day, siku ya kazi, siku ya wafanyikazi.
Hata isahau siku ya kazi.
Ai, mzee alisafishwa mzuri.
Eh, mtaka mzee achukie kazi.
Mpaka akaona yeye na wala mimi ni mjinga. Na ile ngoja nikuulize, niendaga mpaka unapigwa, like unapigwa unatumia msee do.
Unajua ukigongwa, mimi kulingana mimi naona ukigongwa haujuagi ni kama unagongwa. Haujuagi
Like huyu msee ameconvince design gani?
Haujuagi ukigongwa. Na nakupeaga all the green flags zenye unaweza taka kuona.
Huyu msee ni mtrue.
Kitu kwanza huwaga na kuonesha akaona do.
Eh. Eh, kuna mwingine mpaka hata before akuonge atakutumia tumia do.
Eh, kuna mtu anaweza kaa na wewe mwezi akitaka kusafisha na ana spend na wewe.
As spend na wewe. Eh.
Eh, unaona jamaa yenyewe, jamaa ako na potential.
Eh, atakugonga.
Sasa alishakuona mapema.
Eh.
Ako willing hata kutumia hata 200K, lakini akikushika hivi anakupiga mita 10.
Wewe na utainama hapo.
Anakupiga mita 10 clean.
Rahisi.
Unauziwa shamba upepo, unauziwa kila kitu upepo, pikipiki upepo, simu unauziwa upepo.
Eh. Eh.
Hey.
Mzee ajua hapa nafanya investment.
Hapa nafanya investment.
Hapa. Huyu jamaa nitakuja kumnyorosha kumkamua mzuri.
Hai. Maana makampuni huko nje za kugongana, bro.
Eh, so that's why.
Jina ni kubwa lakini mnagongwa naye.
Eh, so kugongwa tu. So hao wasee wote wawili wote wamejenga nchi na wote walicelebrate Labor Day.
Labor Day. Kila mtu alisikia mzuri.
Eh.
Huyu alienda na yake, ile yake tano, huyu alienda na yake tano.
Kuna huyu mzee alienda nyumbani. Eh. Hakuna kitu sasa utamfanyia nini?
Na hakuna chenye utafanya. Wewe umetoa hiyo pesa willingly.
Utamfanyia nini? Na mimi nasema scammers wataishi kukua each and every, hata tuende miaka ngapi, hata after 100 years scammers watakuwa tu.
Wataishi kukua. Hakuna mahali scammers wataenda.
So ni wewe tu ujanjaruke tu. Lakini ukigongwa pia mtu ajuagi unagongwa.
So usisikie vibaya.
Eh, usisikie vibaya.
Usisikie vibaya ukigongwa.
Eh, wewe jua tu umejanjaruka.
Ukigongwa.
Sijaigongwa mzuri, lakini nishaigongwa ka 2500.
Aje?
Eh, hii 2500.
Eh.
Kuna mzee alikuwa ananiuzia vitu.
Eh.
Eh, mzee, umeona ka kitu fit online. Kitu fit online, unaona, ni aje niko legit sana. Mzee mpaka anakutumia location. Duka yangu iko hapa, bro. Eh? Duka yangu mpaka unaenda kwa duka nini? Ugongangwi? Si lazima ujipeleke kwanza.
Oh, na hujaigongwa eh.
Location unaenda kwa duka, hii kitu tunauzanga hapa.
Iko.
Hata ndio ile. Hii kitu si ndio ile.
Na anakuonyesha kabisa ni ile.
Na si mimi ndio unachat na mimi. Si ndio huyu mimi. Na si ndio ile kitu pale. Naambia acha, unafanya delivery?
Aha.
Ah, mimi hufanya delivery, bro. Kwani mimi udu?
Yudu.
Mimi kwani mimi udu?
Aha.
Mimi nafanya delivery.
Aha.
Eh, unaenda home. Eh, hii kitu ikanishika kwanza nikaona, ai. Huyu boys, si nijipeleke tu nichukue.
Eh. Nichukue vitu yangu.
Eh, kuliko tu nikuje hapa niende. Nikatuma, nini si nafanya delivery free. 2500. Tingling.
Shika.
Nikampigia, ni aje nimekusukumia. Nimeona.
Tulia.
Nipatie dakika 10 nitafute rider.
Nakuletea mambo yako. Aha.
Eh. Ai boys, nilingoja rider.
Mpaka leo dakika 10 haijaisha.
Ai, kwenda pale kuuliza ati hapa ndio kunauza kwa hivi vitu.
Eh. Ni ukweli kabisa inaweza hivi vitu.
Eh, uliweka namba, uliweka pesa wapi? Kwa namba ya mtu.
Pesa ya nani? Ya nani?
Sasa unawekaje pesa kwa namba ya mtu? Si tuko na pay bill ndio hii.
Na hii paybill, unaweka kwa hii paybill? Hapana, nini tunasumbuana kijana?
Eh, huyu kijana ako wapi?
Okay, hii kitu ni 2500, kama unaitaka sawa lipa. Ni 25, ni 2500, mimi sijaona pesa yako.
Eh, wewe lipa juu mimi sijaona pesa yako. Si kulikuwa boys hapa? Wapi?
Eh, mimi uliongea na mimi?
Si wewe lakini nilipata mtu mwingine.
Hapana, bana.
Na mtu aliniambia nimwekee kwa M-Pesa, unaona? Ka 25 ikaenda hivyo na mali yangu ya nyumba sikucheki.
Oi.
Ka 2500 kakameza maji. So kugongwa hiyo nayo tu utagongwa.
It's inevitable. Lazima tu uchapwe.
Utagongwa, hiyo si mchezo.
Lazima uchapwe. Si hata sasa hivi tunaongea hivi, kuna mtu anagongwa.
Asa hii tu.
Kuna mtu anagongwa.
Kuna mtu anakamuliwa.
Kuna mtu anakamuliwa.
Na hao maboys ni wajanja, hao maboys masharp boys.
Masharp boys. Hmm?
Eh, masharp boys lakini shida ya kuwa sharp boy ni ati unakuwa sharp boy, mlango ikibishwa unastuka tu.
Unaona kama DCI imekuja.
Unaona kama DCI imeingia.
Mlango ikiguza hii, like you are living over your shoulders.
Eh, unaangalia angalia juu mtu yote akikusalimia unaona ai huyu ni DCI.
Unaangalia nani huyo? Ama utakiona mtu yote suspicious hujai kukutana na yeye. Mseto umechill tu, unaanza kuona huyu jamaa kwani anatafuta nini?
Mnacheki cheki tu mnaonana tu. Eh, so that's the problem.
Hiyo sasa ndio the problem ya kuwa sharp boy. Mimi nasema kitu kama deal, ukiamua kupiga deal kama hiyo ya masharp boy. Piga deal moja yenye hata ukiweza shikwa haitakuwa na ile effect, unaona?
Yeah.
Si unaenda kushika hapo unaiba pesa ya ujinga, unaenda kufanya deal ya upuzi. Unaenda unaweka ndani maisha yako yote.
Unashikwa hata ile beli unawekea huwezi toa.
Ah, huwezi toa.
Ni ujinga.
So piga kitu moja mwecheche.
Moja safi, nasema yenyewe jamaa nimejaribu. Vile ukiget away naye, wewe na umepona.
Wewe na umepona.
Wewe na umepona.
Sasa tunaenda kupiga piga hapa wa jamaa, unapiga hapa kaso mbili, sijui kaso tano.
Ah, hiyo.
Yeye atakupeleka mahali.
Sasa hiyo sasa labda the government should take the strict measures yenye wanafanyaga.
Si unaona?
I don't know what they usually do. Waangalie maneno na kama ni wewe ungefanyaje? If you were in that position, to be in that power ya kurectify ya correct ama tuseme governor, tuseme kama Kanairo.
Position ya? Ningekuwa mtu kama prezo.
Ama tuseme ukuwe mtu kama Sakaja, unaweza chukua initiative gani ya kujua maybe hiyo acha tuite scammers. Hao mascammers watapeli watu tena hii Nairobi hivyo.
Unajua
Unaweza fanya nini?
utapeli, unajua kitu kama hiyo hata serikali haiwezi zuia.
Sawa, I know serikali haiwezi zuia, lakini kama ni wewe, like unachukua initiative gani?
Haiwezi zuia kitu kama hiyo.
Unajua ushaigongwa, unasema ah, kama ningekuwa kwa power singegongwa, ningefanya aje? Unaweza chukua initiative gani? Labda uende Safaricom, mwambie Safaricom hii namba na hii na hii. Unajua kuna hizo, so unajua namba inakuwa reported reported scams.
Ziko reported mingi sana.
Reported scams.
Sasa si unaenda tu sasa labda tuseme uweke hizo namba zote open. Uweke hizo namba zote open. Uzipost, yani uweke hizo namba, kila mtu ajue hii namba ni scam.
Hii namba inagongana.
Hii namba inagongananga.
Lakini mashabu buda haiwezi kuwa na line moja.
Wanabadilisha namba daily. Obvious, hawezi kuwa na line moja. So ni kueducate tu wasee.
Hiyo kazi inafanya hiyo kazi. Hawezi kuwa na line moja. Ah, ni ngumu.
Mimi kuna msee ameshajaribu kunipiga tena, amenipiga. Jamaa msee amenicall tu. Anampigia, ananiambia mpaka anajua jina yangu buda, mpaka ID number.
Sasa mimi nasemanga aje, ngoja hold kidogo. Mimi nasemanga aje? Ukienda kwa institution, sema umeenda mahali, sema kama ni visiting ya mahali fulani, then unaitishwa majina yako. So unajua kuna hii kitabu ya check in.
Kuna kitabu naandikanga.
Unaandika jina yako, my name is fulani fulani, phone number, then kuna column ya ID number.
Mpaka ID number.
I really advise these people. Mimi kile mimi nafanyaga, siwezi andika details zangu zote. Correct. Juu hapo ndipo juu wametoa wapi?
Hapo ndio wanatoanga hizo details.
Na hujapea mtu ID yako physically.
Hujapea mtu ID yako. Anatoa namba yako na ID number.
Na hakuna namba yako umepost mahali. So hizi namba zinakuwa kama sema kama Safaricom.
Hakuna.
Na kama sasa umechukua ile initiative
Ya kukata namba yenye huoni namba zote.
ya ku edit some numbers, huwezi ona namba zote. Alafu kwa mtu anakupigia na anajua jina yako yote na ID number.
Na ID number bro.
Ah, nenda tu mahali kwa magate fulani hivi.
Ni hizo zenye unaingianga.
Nachota wochi, anapiga wochi kama socket.
Ama hata anachukua hiyo book.
Ama atachukua kitabu.
Dakika 2 sasa hata anapiga tu picha.
Na anapiga tu picha.
Anakuja na wewe umeandika tu vitu zako zote hapo.
Anapiga picha sana, anakuja anakaa chini sasa. Huyu nani nani fulani na fulani, ehe. Anza na huyu. Na ukisikia mtu amekuita jina na vile anaongea kuna professionalism fulani. Ah, wewe unajua unaanza kumwamini.
So how safety is the data? How safety kwa hizo vitabu watu wanaandikanga hapo. How safety is the data?
I'd say it's like maybe 20%. Na hiyo 20% ni yenye huyo wochi anaichunga.
20%. Huyo uchitu ndiye ako na data yako.
Huyo the physical security peke yake. But ati tuseme internal data ama nini?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Juni huyo uchi siku na usiku na mchana si wana rotate.
Wana rotate. So kila mtu anahandle ile kitabu.
Na kila mtu si ana handle hiyo book.
Nasema wewe umekuja kucheck in, unaambia kuna mwenye anakupea ujiandikie.
Kuna yeye kupata ujiandikie kila kitu.
Unajiandikia. You can take the data from there. Na hapo ndipo watu wanaoshwa.
So msee alinipigia akaniita mpaka majina zote mbili na akanisomea ID number. Msee akaniambia ati wewe ndio unasikia una mobilize Mungiki. Unasikia jamaa anaongeaje? Wewe ndio unasikia una mobilize Mungiki. Unataka kutuharibia jina nini wewe? Unasema nini? Hata sikuongea nikakata. Ah, ai nini?
Kwanza.
Nione kama atapiga tena. Akapiga tena nikachukua. Nikamwambia, unasemaje? Nilikuwa busy hata sijakusikia fiti. Hebu rudia kile umesema.
Hebu rudia tena kile umesema.
Wewe una mobilize Mungiki, sijui nini. Tutakutafuta na tutakuua. Nikamwambia bro, wewe unajua niko wapi? Nikamuuliza tu kitu, wewe unajua niko wapi kwanza wewe? Wewe usijali mahali uko, mimi najua mahali uko. Na kukupata dakika kidogo nikamwambia okay sawa. Nimemobilize. Okay, unataka aje?
Unataka aje basi?
Nilimuuliza wewe unataka aje? Jamaa akaniambia unajua tuko na chief hapa sasa hii. Tunataka tuko na vijana kama 10 tunakutafuta sasa hii sasa hii.
Kuja na hiyo chief.
So chief anasema utoe 20K.
Ehe.
Unasikia? Chief anasema utoe hii story tusahau.
Na hii ndio tukanyangie, ehe.
Okay, nikamuuliza okay sawa, mko na vijana wapi? Tuko na vijana Kinde. Mko police post gani? Akasema wewe achana na police post bwana.
Ehe.
Tunakuja sasa hii. Kwanza mwanzo nasikia mapanga shu shu shu.
Kukutishia sasa.
Akaniambia ati so weka 20G si tusahau hii maneno. Ama tutakuja. Nikamwambia sasa hapo kwa 20 Gs bro.
Hapo kidogo.
Hapo kidogo ndio hatutaelewana kidogo. Mimi niko na 10. Kaambia mimi 20 Gs siwezi pata.
Mimi niko na 10.
Mimi niko na 10. Utachukua hii 10?
Utakubali 10?
10 ni kidogo. Wewe unatubeba aje? Sisi watu tunapiga kazi tumelipwa. Na sisi chief anatuambia ututumie ndio tusahau hii maneno. So kinde itatuonyesha aje vijana 10 na chief? Ai, kama sasa mimi nitafanya aje?
Nafanya aje?
Niko na hiyo 10. Mnataka nifanye aje? Boys akaniambia sawa.
Tuma.
Kwa hii namba. Hii namba yako gani? Airtel. Ai, buda, mimi nilikata simu.
Ah, hiyo hapana.
Nini? Si ni kumsikiza tu, kumsikiza tu.
Do you
Anapiga tena bwana.
Tena?
Ai.
Akundia kutishia kuingisha ile uoga.
Akapiga tena ananiingiza, ananiambia, wewe hujatuma wewe, tunakuja. Kaambia bro, mimi hata mahali unaniona sasa hii, mimi hata niko Tanzania. Wewe unanipigia simu yangu aje?
Aje?
Mimi niko TZ.
How? Unaanza Mnanitoa wapi Tanzania?
TZ mnanitoa wapi? Unanipewa na kwanza nikuulize namba yangu umetoa wapi? Usijali. Ambia bro, mimi niko Tanzania. So kama unaweza nifikia Tanzania, Kuja.
Kuja.
But hakuna pesa nakutumia.
Kuja.
Ukweli?
Hakuna pesa mimi nakupatia.
Ah, jamaa nakwambia siku hizi unataka unawapigisha monkey business.
Hey, scams, Monkey business.
Una engage monkey business.
Una engage, yaani unakaa you take ample time na yeye.
Na yeye unamsikiza tu.
Unapiga story,
Alafu baadaye mwisho mwisho unamwambia buda, si tushajanjaruka bana. Acha upuzi.
Piga mwingine. Piga tu mwingine. Mimi
Jamaa tangu hiyo siku hiyo si ni scam.
Piga mwingine.
Tena. So scamming ni kuwa tu vigilant tu. Yani wewe kuwa cautious, vigilant, anything can happen. Hata kama unalipa kitu, usiwahi toa deposit kwanza.
Usitoe deposit mapema.
Usiwahi, unatoa deposit na hujaona mali yako So usiwahi toa deposit kwanza.
Hujaona mahali,
That's the case. So watu wangu chungeni tu kugongwa.
Tena kitu kingine, Then kitu kingine nasema, kuna hawa watu nakutumia do. Sema nakutumia kama tuseme 15 Gs. Ama yeah, tuseme 15 Gs. Jamaa anakuambia, ah, hizo pesa, mbona kuna pesa zimeingia na kabisa ni legit money.
Imeingia.
Ndio imeingia M-Pesa yako. Sema kama ulikuwa na thao, imekuwa 16K. Hii pesa ni legit kabisa. Then anakuambia, mambo poa sana, uko poa, nimekutumia pesa na wrong number. Umeiona? Nimeona.
Nimeiona.
Unatakaje? Anakuambia fanya hivi. Juu si wewe nilikuwa natumia, namba yako imeenda kufanana na mwenye nilikuwa natumia. Shika hii namba, tumia huyo. Si ni 15 Gs? Tumia 13 Gs, baki na ngapi?
Baki na mbeksa.
Wewe baki na mbili juu umekuwa trustworthy nini, wewe nimeona wewe ni mtu uko na roho safi, haujanipora. Baki na ngiri ngapi? Wewe unajua hapa ni jackpot imeingia. Ngiri mbili bure tu na nimechill. Sawa. Wewe naye na ujinga yako unatuma. Acha niite ujinga. Unaituma hiyo 13 Gs. What you have done there is called money laundering.
Imepitia kwako.
Imepitia kwako. Wewe umeosha do. Hiyo ni kuosha do.
Hiyo ndio sasa ni untraceable sasa.
Hiyo sasa ni untraceable. Tukienda kuitrace, tutafuata channel yenye iliingia.
Na wewe sasa wewe.
Wewe sasa.
Mbona ulitumia huyu?
Wewe mbona ulitumia do? Na ule mwenye ametumia maybe amezima simu na ametuma, maybe ametuma kwa line ya Airtel.
Ama hata withdraw.
Unajua line ya Airtel hainaga, hauaga uregister na ID.
Line ya Airtel.
Line ya Airtel hauregistigi na ID.
Sijai register Airtel.
Line ya Airtel haina pin.
Hainanga pin?
Line ya Airtel ina pin. Inakuwa 0 4 zeros.
Hivyo tu.
Line ya Airtel ina pin. Line ya Airtel hauregistigi na ID.
Venye tunapeananga ID safi inaskaniwa.
So hauwezi register na, so you cannot trace the pesa yenye imeenda kwa Airtel. Hauwezi trace.
That's why mascammer hutumia line ya Airtel.
Scammers wanatumia line ya Airtel. Na Airtel it can be reported maybe over 10 times kwa scam. But they are usually a bit huwaga wafuatilii mapema sana.
Wako reluctant kwanza.
So that's why unaonaga wizi mingi inafanyika kwa Airtel. Unajua Safaricom ukipiga tu wizi moja, then iflagiwe.
Hiyo namba ishafungwa.
Ikishaflagiwa ni hivyo.
Kila mtu anajua.
Huwezi, hiyo namba huwezi tumia tena.
Huwezi piga tena.
Dozi zenye ziko hapo zinafreeziwa, huwezi tena kuitumia. Unaona tu figure iko hapo. Kama ni 20 Gs ulikuwa nazo utaziona, but huwezi tena kuzitumia. So wewe unatumia pesa, nitumie kwa namba gani? Kwa hii. 07 te, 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 te. Ha, umetuma.
Unasukuma.
Baki na 2 Gs. My friend.
So hiyo pesa traceable, traceable, traceable.
Wewe ndo wa mwisho. Juu ile channel tuwezi fuata. So umetuma kwa Airtel. Sasa tuwezi fuata mtu wa Airtel. Juu tutamfuata. Utafuata. Wewe unaweza fuata je laini blank?
Huwezi fuata laini blank.
Huwezi fuata.
Juu hujui mahali imeenda.
So like Airtel ni blank,
Ama ukwambie withdraw.
Ama ukwambie withdraw.
Withdraw hiyo kwa hii agent number.
So
So wewe ndio last. Wewe utatuambia pesa ilienda wapi.
you are the last. Wewe ndio utatutolea.
By then ni hivyo, siku hizi wanafanya hivyo.
So that's how money laundering inafanyikaga.
Hata msee unapata amekutumia tu so 200K.
200K.
Anakutumia 200K na anakwambia nimetuma wrong number. Wewe fanya hivi, nirudishie.
Wewe nirudishie.
Ukisharudisha ni hivyo.
So kitu unaweza fanya, juu unaweza tumiwa.
Unaweza tumiwa.
Unaweza tumiwa, inaweza happen utumiwe. Kama kuna msee wangu ashatumiwa 48,000, 48 Gs. Kitambo kiasi. So mimi sikuwa na knowledge kitambo mapema. So kitu kiweza tumiwa, the best thing unaweza fanya, unamwambia pigia Safaricom, huyo mwenye amekupigia, pigia Safaricom.
Wa reverse.
Warudishe.
Mimi nita accept.
Mimi sikatai pesa yako iko kwa simu.
Unajua kuna ile accept, ile accept reversal.
Anakupigianga simu hata.
Una accept. So una accept reversal irudi kwenye imetoka.
Wewe usitume.
Wewe usitume. Make sure imerudi kwa hiyo na asikupe namba nyingine, tuma kwa hii namba. Tuma kwa hiyo namba. Si mingine 07 22 what what.
Ni hivyo tu eh.
Tuma kwa hiyo namba, irudi kwa hiyo namba.
Wacha tume rudi. Wacha Safaricom afanye hiyo kazi.
Hiyo ndivyo unaweza kuona. Na ureport. You should report. Ukireceive pesa zinakaa ridiculous. Okay, najua majenzi, najua hamta report.
Suspicious, suspicious. Lakini mingi okay.
But it's for your own benefit.
Okay, hiyo acha nikwambie kitu. Hiyo wrong ni percent kidogo. Hiyo pesa unatumiwa wrong number na msee wa ile nini, ile akili ya nini, ya money laundering, ule msee anakutumia pesa na ile akili ya money laundering, nini, percentage ni kidogo sana.
The wrong ule wa wrong number genuine.
Ni kidogo sana. Ile wrong number inaingiaga, hiyo ni genuine. Ni msee amekosea.
It's a genuine wrong number.
Hiyo nayo ni msee amekosea, ni ukweli.
Lakini nategemea the figures zinatoshana aje tena.
Kuna msee anatuma wanchwani na anakosea. Like use si money laundering, alikuwa analipa kitu na amekosea. So ile percent ya money laundering ni kidogo sana. It's kidogo sana. So wewe ndio utajua na hii ni money laundering ama ni bahati.
Nicheke na hivi pesa.
Unajua Mungu anaweza amua kubariki na hii design.
Na bado anaweza kuwa anaweza amua kuwa funzo. Bado Mungu hakuna kitu mbaya kama kuwa funzo, bro.
Sasa wewe ndio utakuwa funzo. So kitu mtu anafanyaga ni ati wewe wachana na jasho wenyewe. Pesa imeingia, jamaa amekupigia amekwambia, ah, ni aje nini hii pesa ilikuwa natuma mahali fulani, wewe nirudishie. Mwambie okay, wewe pigia safu. Si umenitumia pesa yako, mimi situmii.
Wewe pigia sawa, mimi nda reverse.
Wewe tumia. Kuna watu wanakuwa genuine hadi kuna msee anajipelekanga safu. Anasema kuna hii wanchwani iliingia na huyu mtu hajapiga.
Na si yangu, na hajapiga, hii pesa si yangu.
Na hajapiga. Mnaweza mrudishie hii pesa?
Arudishe pesa zake.
Ai, huyu msee nampigia ni mteja. Nini na hii pesa iliingia. Mimi sijaguza, ndio hii. Msimuona ndio hii. Rudisheni yeye pesa yake.
Sema mfano kama ulikuwa unafuliza, sema ya 5 Gs.
Inakatanga fuliza, hiyo pesa hizi rudi. So hii pesa I think Safu atarudisha yenye imebaki.
Maybe top up, maybe ama but hautakuwa accountable for any.
Hautakuwa na because si wewe ulikuwa na deni.
Oh, mimi nilikuwa na deni na umenilipia deni. Mimi sikutuambia unitumie hizo pesa.
Huku ni imekata deni. So hii pesa I think wewe inarudi yenye tu iko hapo. Unaona?
Joe, bro, something small if it can land you to a very big problem.
Ai, tukamiti.
To Kamiti.
Something small yenye unaona kama just a normal thing.
Kwanza kuna jamani si Kamiti siko? Kamiti iko wapi?
Kamiti ziko Kiambu ama iko wapi?
Kwa Kiambu?
Kamiti ziko Kiambu? My guys, Kamiti iko Kiambu.
Kamiti nafikiri iko Kiambu.
Iko Kiambu.
Juu ya Naivasha itakuwaje?
Nini GK?
Maximum Prison. Ama itakuwaje?
Maximum Prison.
Iko jina iko naye.
Magereza ama ni gani?
Hapana.
Hiyo iko magereza?
Iko na jina.
Sijui prison inaitwaje.
Kuna mtu nilisikia akisema kama kuna worst jela magereza hiyo Naivasha.
Hiyo Naivasha hapo. Naivasha prison.
Huko nasikia huwezi ingia na mafia jela ingine.
Eh?
Hawezi. Kaba.
Wacha bwana.
Hawezi. Hawezi zile macontraband wanaume wanaingisha. Hapana, nilisikia wanaume huku nje, bro, kuna watu wanatumikaka kama tangi. Tank.
Tank.
You see how this store maybe water in your tank. Kuna watu wanatumika kama tank
Kusafirisha vitu.
kusafirisha vitu ama kukaa na kitu, kuchill na kitu. Tuseme kama ni simu,
Unaweka, unasundwa. Ha!
kama ni macontraband, mabangi, kama ni do.
Inasundwa. Una meza.
Ah, yeah.
Najua ndio maana ukishikwa hivi alafu kupelekwa kitu kama rumande, huwa mnatolewa nguo, mnapangishwa laini, alafu naambiwa inama.
Unapangishwa laini. Alafu nasikia
Inama na ukohoe.
naambiwa ukaba.
Kaba.
Kaba, sasa kukaba kuna design, kuna position wenye wameenda jela.
Wenye wameenda jela kuna position ya kaba.
They know. There is a position tena kama unaambia kama frog na design umekaa kama umekaa frog jump.
Hiyo frog jump.
But sasa usiruke, umekaa frog jump. Hiyo sasa ni kaba. Alafu naambiwa koplo, sijui kuna jina anatumia. Hii ma siku hii ma nini hii nini wanakuwa naye.
Hizo maraka.
Hii rank wanakuwa naye. Kuna mawe mbili na kuna mawe tatu. Sisi ni koplo na nini?
Ama si sergeant.
Koplo sergeant, koplo sergeant. Unaambia koplo sergeant. So mmeingia, sasa useme mmechukuliwa, mmepelekwa, mlikuwa remand, sema mmefungwa.
Sasa ushaenda kufungwa.
Sasa mshafungwa sasa. Sasa mnapelekwa jela. Kaba. Koplo sergeant. So koplo sergeant mko watu tano, mnakabaga mkiwa watu tano.
He, kukaba aje sasa?
Kukaba hiyo position ya kukaa hivi.
Hivi. Laini hivi.
Mko hivi laini.
Watu tano.
Watu tano. Wewe mi usimeangalia hivyo, mimi nakufuata hivyo hivyo. Watu tano.
Sasa mko uchi unyama.
Sasa ulizaliwa. Mko watu tano. So koplo sergeant ni wawili mbele, tatu nyuma.
Okay.
Koplo anakuwa na nini mbili hivi? Mawe mbili. Sergeant ako na mawe tatu. So koplo mbele, sergeant nyuma. So 2 3 2 3 2 3. Sasa mnaanza kuhesabiwa.
Tano ya kwanza, tano ya pili, tano. Mtu mmoja akosekane, mtakaa mpaka asubuhi.
Mtajua nani, mtasema huyu jamaa alienda wapi?
Mtasema mahali huyu jamaa alienda.
Na hesabu ya jela inachukuliwa kila asubuhi na jioni.
Nafikiri inachukuliwa saa asubuhi, mchana na jioni.
Lazima hesabu iwekwe.
Asubuhi, mchana na jioni. Mkipelekwa shamba kwenda kulima, mnapelekwa mkiwa uchi. Ukitaka kutoroka
Kila kutoroka wewe toroka.
utatoroka ukiwa uchi.
Kimbia. Unaweza jifanya wazimu.
Na hao watu wa kupelekwa huko kufanya hizo kazi za huko mwisho, si watu wamefungwa miaka 2. Mtu amepigwa tuseme kama life sentence 2. Apelekwe huko.
Life sentence mbili unapelekwa huko. Ama nasikia wase wanapelekwa huko ni wale watu wenye umebakisha kidogo.
Apelekwe huko kufanya. Ama
Yaani umebakisha time kidogo utoke.
bakisha so sema ulikuwa umefungwa miaka tuseme 27 years na umeshakaa maybe umeshakaa 25.
Na umeshapiga 25.
Umebakisha 2, wewe toroka.
Umebakisha miaka 2. So hiyo ukifumble
Ukifumble hiyo mbili imebaki.
watu toroke alafu ushikwe, unapigwa ingine 27.
Ay ay ay. Wengine 27 baridi.
So I think hawa wasee ndio wanaona ai 2 years nimekaa 25.
2 years.
2 years.
Ah, wacha nimalize hii mbili.
So jamaa nasikia ukishikwa mara ya kwanza hivi ndio usionekane kama umesunda mabangi na nini. Ati jamaa unaambia inama, sasa mko uchi, unapigwa kwanza na maji. Si, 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 baridi.
Sasa sikia jamaa anafikiaga hivi, mnapewa mchele, mchele imejaa mafuta aje. Ndio ushibe ushukishe sasa.
Bas, Sasa unaambia inama, ha, kohoa.
Ukishuka sasa unaambiwa unaenda choo.
Ngiri jaribu itoke kwa anga.
Jamaa anaingia, jamaa anakuja na miti, anachukua na mawe. Hii haina kitu, kaa kando.
Kaa kando.
Hii haina.
Jamaa anajua vitu zinakuwa kwa haga.
Ah, si ndio?
Hizo mabangi, masigara, manini. Wewe umekuja tunajua kama umetumwa na wasi.
Unajua aje?
Juu okay, jamaa hatujakufunga huko rumande unaweza toka. Maybe umeleta kitu.
Wewe unaweza toka. Wewe uko remand unaweza toka. Mkuja na macontraband.
Wewe umekuja kitu.
Marufuku, nini marufuku?
Hiyo ni marufuku. So jamaa anainamisha alafu unakohoa.
Kwanza nasikia huko kuna jamaa nasikia anasema ati huko Naivasha aka kasigara ka 10 bob aka huko ni punch. Kama una punch kaa kando.
Hauvuti sigara?
Kaa kando. Kama una punch kaa kando.
Na kuna wase wanazipata. Kuna wase wanazipata hiyo sel.
Ah, yeah. Kuna msee anapata. Kuna mtu ako jela na analisha familia yake na ako jela.
Ni busy.
Yeye analisha familia yake na familia inakaa maisha mzuri. The best life.
Na wase wanatoka wapi do ya kununua hiyo kitu?
Si ni maconman na sasa wenye wanafanya hiyo ma fraud.
Ama hata mtu anakuja kukutembelea, anakujenga chini ya maji.
Hakuna, ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu. Kabla uingie huko unakuwa frisked mbaya sana. Uingie na contraband hivi.
Eh.
Juu hata ukienda tuseme ukipeleka vitu ukienda visiting, kupeleka vitu, unapeleka vitu ziko sealed. Tuseme kama ni soda sealed.
Iko sealed, haijafunguliwa.
Kama ni biscuit sealed. Huwezi peleka chakula yenye umejipikia nyumbani.
Hauwezi peleka chakula.
Ati umenunua ati unanunua ati machungwa unakuja naye.
Au uongo.
You come with sealed stuffs.
Okay. Okay. Ni kuavoid hizo vitu zote, kuavoid hiyo.
Sealed stuffs. So, kuavoid hizo vitu zote, unajua pia unaweza kuja maybe uko na unataka kumaliza vitu kama hizo.
Nataka kummaliza. Sasa anze kuwa tena ni kesi tena kwa set.
Kama kuna maisha mimi siwezi taka hata kuota kufanya maisha ya jela bro. Maisha ya jela.
Jela nayo ni mbaya.
Mimi Mungu aniepushe sana.
Jela nayo ni mbaya.
Siwezi taka maisha ya jela. Jela. Hapana.
Kuna wase wanapigangwa hata 5 years.
Bado unaenda huko unapata mtu ako na sura ngumu bwana.
Mzee amezoea huku ni home. Kuna mzee amezoea huku ni home. Nasikia wase kuna wenye wanatoleangwa wanapiga lap huko wanarudishwa.
Kupiga lapa zi?
Unatolewa umpige lap. Yaani wewe umeishi jela.
Apparently, sawa, mimi hiyo kitu mimi nishaisikia. Hiyo kitu si mgeni, but inategemea ni wapi huko. Normally kama Shimo la Tewa, Mombasa, huko kuna ile strict measures.
Shimo la Tewa.
Na, nasikia hata kama sema kama uko na kashoti hivi, unaweza piga kashoti yako, umechill basi si makunguru, although kunguru is a uniform, but unaweza chill na kashoti hapo.
Ala, si ile makunguru. Is a uniform.
Si kama Naivasha. Naivasha hakuna kutambua hiyo upuzi. Ati wewe sijui nini? Kaa huko ni mfungwa, nyote ni wafungwa.
Ah, wewe piga kunguru. Nilisikia kuna wasee wanaendanga hivyo. Wanaendanga unapiga lap afu unarudi. Unapiga lap, yani unatoka unapiga lap.
Huko nje kwa raia.
Si wewe ni mfungwa. Unatolewa. Wewe ni uko trustworthy, unatolewa unapiga lap. Unaenda kwa mama pima nini nini pale unachapa vitu yako, unarudi.
Unachapa mambo yako.
Like okay, wewe umezoea jela, like hakuna life ingine nje ya jela.
Wewe ni mjela, wanaita kwa jela.
Hakuna life ingine nje ya jela.
Huyu jamaa ameishi in and out, in and out, in and out.
Juu hata unatoka unaona hii ndio life wasee wanaishi huku nje. Yaani wasee wana hustle, mimi huko nakula free.
Na mimi nafikiria serikali ichukue initiative yenyewe. Mtu amefungwa miaka mingi, akitoka atafute kitu ya kufanya. Kitu constructive ya kufanya.
Juu wasee wanakuja wakiwa blank.
Ajue ataanzia wapi.
Ajua ataanzia wapi, inaendelea aje.
Wewe ulishikwa Kibaki akiwa president.
Sasa ni president wa tatu.
Wewe umetoka umeingia umepata president wa tatu. Vitu imechange kiasi gani?
Vitu zimechange sana. Kabla uanze kuadapt. Alafu sasa unapata msee kama huyo ana familia. Unajua kuna ule msee anaweza toka akona familia, wamuweke kwanza.
At least anajua mahali anaanzia.
Wamuweke hata 1 year tu hapo.
Wacha mimi nasikia ati mtu akishikagwa ati seme si ulishikwa ukiwa na maboys, seme uko na maboys hivi umechill hivi. Ukishikwa na maboys kitu inastickigi hapa ya mwisho ni hiyo moment ukiwa na maboys. Hata ukikaa miaka 10 kitu nakumbuka ni hiyo ya mwisho nilikuwa nimevaa t-shirt ya brown, tujaenda kaa blue na kasa like hiyo ndio kitu nakumbukaga.
Ni hiyo moment hiyo. Hiyo ya mwisho hiyo yenye mlishikwa.
Juu ukitoka hizo tu ndio vitu unapewa.
Hiyo tu ndio utapatiwa. By the way, inakaanga hapo, unaekeanga hapo hata miaka yako yote.
Haiwezi potea hata kama ni miaka 10.
Hata kama ni kaza kanini hapo.
Utatoka na hizo vitu zako, hizo ndizo utapatiwa. So hiyo ndio kitu mtu anakaa nayo mwisho. Mtu asikudanganya ndio atoroka jela.
Hakuna. Nani?
Kutoroka jela? Ngumu. Ngumu.
By the ni ngumu. It's hard.
Ni ngumu sana utoroke jela. Ngumu hata kama wale watu sugu kabisa.
Wale wa deadly kiasi gani?
Ngumu, jela ni ngumu sana utoroke jela.
Juu kama ningekuwa rais watu wengi wangekuwa washatoroka.
Watu wengi walikuwa wangeshatoka jela. Watu ngapi wako jela wanataka kutoka?
Ni wengi.
Wengi.
Ni wengi sana.
Kutoka jela si rahisi.
It's okay, it's okay, it's okay. Imekuwa very short episode. So adios.
Adios muchachos.
Adios muchachos.
Then kuna
Adios muchachos.
watu walisema tuwapatie shout out.
Shout out. Kuna wase unachanga kwa, kuna wase unachanga nyuma.
So kuna wase na changa nyuma. Na sio kupenda kwangu, na sio kupenda kwetu. Tufanyaje? Tufanye hapa ama tufanye hii platform nyingine, tufanye TikTok. Tuwapee hapa ama tuwapee kwa TikTok kwa hii episode?
Tuwapatie kwa TikTok.
Ah, sawa. So
Ndio wakujie hii episode YouTube.
sawa. So tutawapatia baadaye. Sawa.
Sawa sawa.
So hiyo tumemalizia hapo. It was short, short but sweet. It's Chocha PC YouTube, Chocha PC TikTok,
All the platform.
All the platforms Chocha PC.
It's a Chocha PC.
Then enda ulike huko, comment. Na watch. Watch Chocha PC.
Tupatane on the next episode.
Next episode. Peace out, my guys.